Bila shaka ni afueni kwa wazazi, kwani serikali itatoa mgao wa pesa za shughuli za masomo kwa shule za msingi na sekondari za umma kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliyatangaza hayo katika kaunti ya Siaya, ambako alikariri azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba ujenzi wa zaidi ya madarasa 10,000 ya kiwango cha junior secondary na mtaala wa umilisi CBC unakamilishwa kabla ya mwezi ujao.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alizuru kaunti ya Siaya kuchunguza zoezi la ujenzi wa madarasa ya kiwango cha junior secondary katika mtaala wa umilisi CBC katika eneo hilo. Profesa Magoha aliyeweka jiwe la msingi la ujenzi wa awamu ya pili ya madarasa ya CBC katika shule ya upili ya wasichana ya Bishop Okoth Mbaga alitoa hakikisho kwamba serikali inaazimia kuhakikisha kwamba muundo msingi muhimu uko tayari kabla ya mwezi ujao.
We have classrooms completed in Mbita. If I had time, I would have gone there. We have classrooms completed in Nandi North. We have classrooms completed already in Thika West, at Chania High School. And we have classrooms completed in Kirinyaga. So we are doing very well. And like we promised, the balance of 3,500 classrooms should be completed. At least now I'm getting more confident, 1 or 2 days before the election.
Waziri alitumia fursa hiyo kuthibitisha kwamba shule za umma zitapokea mgao wa pesa za shughuli za masomo kutoka kwa serikali kuanzia Jumatatu wiki ijayo.
The money will hit the banks on Monday. Some of them might have even gotten the money yesterday. Government always has money, and we love our children. For those children in boarding schools, we have excellent principals who have collected fees from the various fee payers. Honestly, they can use that for the first week or so before the government money hits the school, isn't it?
Profesa Magoha awali alizuru shule za sekondari za mseto za St Paul Obambo na Siaya Township kabla ya kuelekea katika shule ya sekondari ya St John's Alupe katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, kuongoza hafla ya kuweka mawe ya msingi ya miradi sawia na hiyo. Safin Achieng Ouma.